Eliudi na ni fundi wa kushona nguo za kike, aina zote hadi za harusi nashona. Niko Rema Nchimbi, soko la Rema Nchimbi. Liko karibu sana na Kimbinyiko. Kwanza nilikuwa napenda kuuza nguo. Nilikuwa napenda sana kuuza nguo. Kipindi niko chuo, nikawa nawaza nikimaliza chuo, ajira ni ngumu, kwa hiyo nikawaza kitu gani nifanye niuze nguo. Naogopa sana risk. Nikasema, nikiuza nguo, nikapiga hesabu nguo, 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 au nitengeneze mwenyewe nguo. Kutengeneza ni kushona, okay. Nikasema, niwe fundi cherehani. Basi kuanzia pale, nikajifunza, nimejifunza within 6 months wa Dodoma. Lakini nilianza kujifunzia Arusha kama mwezi mmoja, then nikarudi Dodoma kwa sababu Dodoma ndo nimesomea chuo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana. Nimekaa miaka 3 kwa nishazoeana na watu, nikaona ni bora nirudi hapa. Kwa hiyo nikamalizia hiyo miezi mingine 5 Dodoma. Baada ya hapo ndo nikajiajiri. Kwanza nilianza na kwa sababu ndo hivyo, nilikuwa nimemaliza chuo, wazazi waisha kusomesha. Ya, umeambiwa unapenda kitu chako na hivyo, yani support ilikuwepo lakini sio 100% hivyo. Nilianza kununua hichi kichwa tu, nikanunua kichwa cha cherehani. At that time nilikuwa situmii hiki hapa. Shilingi 50,000, nikatengeneza na meza kama hii, lakini sio hii. Kama 30,000 hivi, nikaanza kushona, nilikuwa nashonea kichochoroni, nilikuwa sijaja hapa, ehe. Kwenye hivi vichochoro, mvua ikinyesha na shift, jua kali nasogea hivyo. Yaani mvua ikinyesha sishoni, kuingiza vitu ndani usiku, kutoa asubuhi hivyo. Kwa hiyo it was very hard, ilikuwa ngumu. Ila namshukuru Mungu sasa hivi niko hapa, lakini safari haikuwa rahisi.
Wazazi wanakusupport?
Yeah, wananisupport.
Na walikusupport tangu mwanzo?
Tangu mwanzo walinisupport, japo sio 100%, yani kuna ile wanakuacha ukomae vizuri. Ile. Yani sio kwamba wamekuacha, wanataka akili ikae sawa. Yani I understand very well. Kwangu mimi naweza nikasema ni support 100% kwa sababu wananijenga kiakili. Akili yangu ikomae, niwe mpambanaji na nifikie ndoto zangu. Kwa hiyo wakinilealea kila kitu, nataka hivi, nimepewa, nataka hivi, nimepewa. Si unajua ile unalemaa.
Yeah. Kwa sasa hivi kwa jinsi ulivyofikia, pengine haujawahi kuwaza kwamba mimi nilisomea finance, labda nikipata kazi nitaachana na hii kazi naifanya, ama tayari ndo umeshaamua kujiajiri moja kwa moja?
Hapana, sina mpango wa kuomba kazi wala wa kuajiriwa.
Hii tayari umeshaamua?
Hii tayari natakiwa niendeleze ifike mbali zaidi ya hapa.
Okay. Tunaangalia kuanzia ulikotoka mpaka sasa hivi, kwa namna gani maendeleo yako unavyoyaona?
Kiukweli maendeleo yangu ni makubwa sana. Kwanza namshukuru Mungu. Yaani kwa muda mfupi nimeweza kuwa na wateja wengi. Yaani sio rahisi. Wengine nimewakuta pale kichochoroni tunashona nao. Ila yaani nikijiangalia mimi na wao naona utofauti mkubwa sana. Lakini kwa kiasi kikubwa ni Mungu. Ni Mungu ya.
Pamoja na shughuli hii kumsaidia katika suala la kujiingizia kipato na kuendesha maisha yake, lakini zipo baadhi ya changamoto anazokabiliana nazo, ambapo hapa anamuuliza ni changamoto gani anakabiliana nazo katika shughuli hii.
Changamoto ninayoipata kwa wateja, labda mtu anaweza akakutafuta like, hello, nataka kushona, tutafute mishono, mnatafuta mishono, unamtumia, you spend your time, anakuja, unaacha shughuli zako, unampima, baadaye hatokei. Hiyo ni changamoto ya kawaida ambayo hainisumbui sana, kwanza inanipa experience. Changamoto nyingine, unamshonea labda mtu mshono alipenda, alitaka, amechagua, umemshonea, and then baadaye akivaa nguo, sitaki hivi, nataka vingine, so you have another job, ushone nguo vile anavyotaka tofauti na alivyotaka mwanzo. Ni kufika mbali kadri Mungu atakavyoniwezesha, na nitafika, nina uhakika.
Lakini wapo baadhi ya vijana ambao pengine wanatamani kujiingiza katika shughuli hii. Je, ni upi ushauri wake kwa vijana wanaotamani kujiingiza katika shughuli hii ikiwemo shughuli hii ya ushonaji nguo? Hapa anaeleza.
Kwanza mtu anatakiwa apende kitu, unajua. Yaani yeye kwanza ajifikirie, ajiangalie utu wake wa ndani unataka kufanya nini, yaani ni kitu gani anapenda kufanya hasa.
Yaani unajua haya mambo tena ya mfumo kwa sababu umeona fulani anafanya na mimi nifanye italipa. Hatuendi hivyo, unatakiwa kujua nini unapenda kwanza. Ukishajua unachokipenda, anza nacho mapema sana, kwa sababu kuna muda mimi natamani ningeanza mapema. Yaani light kama ningefika chuo ile first year, nikaanza taratibu taratibu, na uhakika ningekuwa mbali zaidi hapa. Kwa mtu akishajua ni nini anataka, kwa sababu shule ipo, ila sasa hivi watu wana struggle kazi, asikwambie mtu, kila mtu anaona. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe na plan B zaidi ya shule mapema sana. Ukishajua unataka nini, inaweza ikawa biashara, labda unataka kuuza vipodozi, unaanza ukiwa chuo, inawezekana sana. Tulikuwa tunasoma na watu wanafanya hizo biashara, tunaona kama wamechanganyikiwa. Mimi siwezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Mimi siwezi, lakini inawezekana. Ukijicommit inawezekana. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri, kwanza uangalie unataka kufanya nini. Pili, unachokipenda. Pili, anza hata kwa kidogo, huku ukimtegemea Mungu kwanza, mweke Mungu mbele. Mungu kwanza akuongoze kukupa idea. Alafu baada ya hapo you put it into practice. Yaani unafanya unafanya unafanya, mwisho wa siku unafanikiwa. Ukimaliza chuo unakuwa, yani kuna mdada mimi tumesoma naye alianza mapema kama kikampuni, yani ananiambia, ananishirikisha tufanye hivi, nilikuwa namuona kama chizi tena first year. Namuona mbona huyu kama ana matatizo. Sasa hivi namtamani kwa sababu yeye amefika mbali tofauti na mimi. Kwa hiyo na uhakika hiyo sehemu ambayo nafikiria labda nitafika after 5 years au after 3 years ningekuwa nimeshafika au nakaribia, lakini sasa hivi naona kama ndo naanza.
Kwa ni uthubutu.
Yani kuthubutu, yani usijionee huruma, usijionee huruma kwa sababu at that time unaona ukiomba nini kwa wazazi unapewa, ila utafika muda unatakiwa kujipambania mwenyewe.
Mtazamaji, hii ni moja kati ya shughuli ambayo imeweza kutoa fursa kwa baadhi ya kina dada pamoja na vijana katika eneo hili la soko la Rehema Nchimbi lililopo hapa katika eneo hili la Kimbinyiko jijini Dodoma, ambapo miongoni kati ya vijana waliofaidika ni pamoja na binti huyu. Bila shaka jamii inapaswa kushirikiana katika kusaidia kundi hili ili waweze kutimiza ndoto zao.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.